Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambiwa kwamba kundi kutoka Yemen la Wahouthi wametoa taarifa kuhusu mashambulizi ambayo yamefanywa dhidi ya ngome za Israeli. Jeshi la Yemen limetoa taarifa kuhusu mashambulizi ambayo yamefanywa dhidi ya baadhi katika maeneo nyeti kabisa muhimu katika jeshi la Israeli katika maeneo ya Jaffa pamoja na Palestina ambayo inakaliwa kimabavu ambayo imepatikwa jina bandia la Israeli. Akisoma taarifa hiyo mapema siku ya leo, msemaji wa jeshi hilo Brigedia Jenerali Yahya amesisitiza kama inavyomnukuu kwamba katika kutetea mataifa mawili ambayo yanadhulumiwa ya Lebanoni pamoja na Palestina, na vile vile katika kuunga mkono wanamgambo wa Palestina pamoja na Lebanoni, na katika utekelezaji wa awamu ya tano ya kushadidisha kabisa mashambulizi pamoja na vikosi vya ndege visivyokuwa na rubani vya jeshi ya Yemeni vimefanya operesheni ya kijeshi dhidi ya vituo nyeti kabisa kadhaa vya kijeshi vya Israeli vilivyopo katika maeneo ya Jaffa pamoja na kusini mwa Palestina ambayo inakaliwa kimabavu. Msemaji huyo amefafanua na kusema kuwa katika kujibu jinai za adui Israeli huko Gaza pamoja na Lebanoni, vikosi vya ulinzi vya Yemeni vitaendeleza mfululizo wa operesheni zake za kijeshi na mfululizo huo wa operesheni hautasitishwa mpaka watakaposimamisha mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza na kuondolewa mzingiro ambao umewekwa pamoja na kukomesha mashambulizi dhidi ya Lebanoni. Kufuatia anakwambia hujuma za utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza pamoja na Lebanoni, kambi za usaidizi za muhimili kutoka katika nchi hiyo ikiwemo Yemen pamoja na Hezbollah na Lebanoni daima zimekuwa zikilenga vituo vya kijeshi katika utawala wa Israeli katika mashambulizi makali ya makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba CAIR imemjibu Papa kuhusu mauaji ya kimbali pamoja na ghasia za kuchunguzwa katika jimbo lililo dhahiri kabisa. Baraza la Mahusiano ya Kiislamu la Marekani la CAIR limekaribisha wito wa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kufanya uchunguzi ili kubaini kama utawala wa Kizayuni umefanya mauaji ya kimbali ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, lakini limesisitiza kuwa haihitaji uchunguzi wa uthibitisho katika jambo lililo dhahiri. Anasema kwamba tunakaribisha msimamo sahihi wa Papa Francis na tunahimiza wafuasi wake watii wito huo, wachukue msimamo na kudai haki ya uwajibikaji, ameeleza mkurugenzi mkuu katika shirika hilo anafahamika kwa jina la Nihad Awadi. Katika taarifa yake, Awadi amesisitiza kwamba wito huo umetolewa na kiongozi huyo wa Katoliki inapaswa ijumuishwe pia na rais wa Marekani Joe Biden ambaye ni Mkatoliki mwaminifu. Pamoja na hayo, mkurugenzi mkuu katika shirika hilo amesema kwamba ingawa kauli hiyo imetolewa na Papa, anakwambia inakaribishwa, hakuna haja ya kuthibitisha au kuchunguza jambo lililo dhahiri. Na amefafanua kwamba nchi nyingi za Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yenye mamlaka za kimataifa yamefikia hitimisho kwamba Israeli inafanya mauaji ya kimbali na kinachotakiwa ni kuchukuliwa hatua za kukomesha mauaji hayo. Wakati huo huo, Francesca Albanese, ripoti maalum ya Umoja wa Mataifa kuhusu Palestina, sambamba na kukaribisha wito wa Papa Francis, ameelekeza kiongozi huyo wa kanisa Katoliki apitie ripoti tatu za Umoja wa Mataifa ambazo zimefanya uchunguzi matendo ya mauaji ya kimbali ya Israeli katika mwaka uliopita. Katika ujumbe ambao umewekwa kupitia mtandao wake wa X, amesema kwamba anatumai kuwa Papa Francis atapata wakati wa kusoma ripoti mbili ambazo ameandika yeye mwaka huu pamoja na ile ya kamati ya Umoja wa Mataifa kuhusu matendo ya Israeli ambayo yanajumuisha mashtaka pamoja na mauaji ya kimbali. Ripoti hiyo ya UN imeongeza kuwa hata mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya chakula ametoa ripoti ambayo inashutumu uwekezaji wa watu pamoja na njaa na kuharibu mamlaka pamoja na uhuru wa chakula kama kitendo cha mauaji ya kimbali. Wakati hayo akiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, kule Saudi Arabia tunaambiwa kwamba Bin Salman ameahirisha mkutano wa G20 kwa matatizo ya kiafya.
Shirika la habari la Bloomberg limetangaza kuwa mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman amehairi safari yake ambayo ilikuwa amepanga kushiriki mkutano wa kilele wa viongozi wa kundi la mataifa tajiri na yale ambayo yanastawi kiuchumi ya G20 ambayo umeanza siku ya leo huko Rio nchini Brazil. Wanasema chanzo hicho ambacho kiliomba kutokutajwa jina katika shirika hilo kutokana na unyeti wa suala hilo kimedokeza kuwa sababu hiyo ni kuwa safari ya kwenda Brazil inachukua zaidi ya saa 14 na hivyo basi huenda ikazidisha tatizo katika utendaji wa sikio ambalo mrithi huyo wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia mwenye umri wa miaka 39 kuugua. Shirika la habari hilo limesema kuwa afisa wa serikali ya Saudia amekataa kutoa maoni juu ya habari hiyo baada ya kuulizwa kuhusiana na taarifa hiyo. Mwanamfalme huyo wa Saudia hapo awali alikumbwa na tatizo la kuziba sikio ambalo lilidumu kwa siku kadhaa baada ya safari ndefu za ndege. Aidha, imeelezwa kuwa mwaka huu bin Salmani ameghairi safari za nje katika dakika za mwisho kabisa, ikiwa ni pamoja na ziara rasmi nchini Japani. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kutokuwepo na rais wa Russia Vladimir Putin katika mkutano huo na kukaribia mwisho wa muhula wa urais wa Marekani Joe Biden kunaweza pia kuwa na mchango katika uamuzi wa mwanamfalme Mohammed bin Salmani wa kutoshiriki katika mkutano huo wa G20. Mpenzi mtazamaji, turudi katika taarifa za Gaza. Human Rights Watch imekiri kuhusika katika utawala wa Kizayuni wa Israeli na jinai za kivita. Katika ripoti yake ya hivi karibuni zaidi, shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch kwa mara nyingine tena limetangaza kuwa utawala wa Israeli umefanya jinai za kivita dhidi ya binadamu pamoja na mauaji ya kimbari huko Gaza. Anakuambia kuharibu vyanzo vya maisha na kuwafanya watu kuwa wakimbizi mara kadhaa. 90% ya wakazi wa Gaza wako hoi. Shirika hilo limeeleza kuwa madai ya Israeli kuhusu kuwapa makazi mapya watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza ni uongo mtupu, na kuongeza kuwa hakuna sehemu yoyote ambayo imebakia salama ndani ya Gaza kwa sababu jeshi pamoja na utawala huo linashambulia mara kwa mara maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wakimbizi. Vita vya Gaza ambavyo vinaendelea huku jinai za Israeli katika eneo hilo zikiathiri kwa njia mbalimbali haki za kibinadamu, ambapo Wapalestina milioni 2 wanaishi katika ukanda huo wanakabiliwa na changamoto kubwa za kudhamini usalama, chakula, afya pamoja na miundombinu muhimu ya kuendeleza maisha. Wanasema kuhusiana na hilo, taasisi za kimataifa zimekuwa zikionya mara kwa mara kuhusu uharibifu mkubwa ambao umefanywa na Israeli katika miundombinu, mifumo ya uchumi pamoja na uhaba mkubwa wa chakula, maji pamoja na dawa katika ukanda huo. Anna Haladia, mratibu katika masuala ya dharura katika shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka, amesema kwamba Israeli imefanya jinai ya kivita ya kuwaharibu watu kwa pamoja dhidi ya Palestina katika ukanda huo, ambapo sasa wakazi wa kaskazini katika ukanda huo wanalazimika kuchagua moja kati ya machaguo mawili, ima kuuawa au kuhamishwa kwa lazima. Mpaka sasa jeshi hilo la Israeli bado halijapata mateka ambao linawatafuta mpaka leo.